Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Matumaini yangu ni kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba nyakati mbili za mtu ambaye ameokoka, ama nyakati mbili ambazo umpitia, mara nyingi umpitia mtu ambaye ameokoka. Na lengo la somo hili, ninataka watu tuelewe kwamba kuokoka ama kuwa mcha Mungu haina maana kwamba uweze ukapitia tatizo, uweze ukapitia changamoto, uweze ukapitia kufa. Hapana. Naomba unisikilize vizuri sana, kwa sababu maneno haya nimekusudia ya kwamba Mungu aweze kuyatumia sawa na alivyokusudia. Na ninazungumza haya kwa ajili ya watu waliookoka. Na ninaposema kuokoka, najaribu sana kutenganisha wokovu na kuwa mwanadini. Najaribu kutenganisha sana wokovu na kuwa mtumishi. Ninapoongea wokovu, ni kile kitendo cha Mungu kuwa ndani yako na wewe kukubali kuufisha mwili ili uweze kuishi sawa na maagizo ambayo Mungu atakuwa amewekeza ndani mwako. Kuokoka ni kupona, kuokoka ni kutoka katika athari, kuokoka ni kuwa na hofu ya Mungu, kuokoka ni kuacha dhambi. Kuokoka sio kuwa mwanadini, kuokoka sio kuwa muumini wa mhubiri anayoitwa na kujiita mkubwa. Kuokoka ni kuacha dhambi, kuokoka ni kuogopa dhambi. Sasa basi, naomba leo niongelee pande ama nyakati mbili ambazo ni lazima zimpitie yeyote aliyeokoka. Wokovu kweli kweli, nyakati hizi mbili ambazo nakwenda kuzizungumzia hapa lazima zimpitie yeyote. Jambo la kwanza kabisa nitataka nisome kwanza kitabu cha nitakachoanza nacho, kitabu cha Wafilipi ni sura yake ya 4, Wafilipi 4 mstari wake wa 12 mpaka 13. Anasema hivi: nayaweza mambo yo najua, na 12 13, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yote, katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuwa na njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anajaribu kutuambia ya kwamba yeye amefundishwa kuwa na njaa, amefundishwa kuwa na kiu, na anasema anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Inasema kwamba amesema katika kushiba na katika kuona njaa. Hii inamaanisha kwamba huyu ndugu Amefundishwa kuishi kwenye nyakati zote mbili. Sasa nyakati ya kwanza ama wakati wa kwanza ni hali ya amani na furaha inayotokana na kusababishwa na wokovu. Amani, furaha ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu baada ya mtu kuokoka. Unajua, unapookoka, nimesema kuokoka ni kupona. Unapookoka kuna kuwepo na vitu kadha wa kadha ambavyo vilikuwa vinakusumbua, ambavyo vilikuwa vinakutatiza. Mungu anaanza kuviondoa. Mungu anaanza kuviondoa. Na lengo lake la kuviondoa, anataka atimize maandiko ambayo yamesema kwenye kitabu cha Yohana 10:10 kwamba mwizi haji ili aibe na kuharibu na kuua na kuchinja, bali yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Hii ina maana kwamba unapookoka inakuwepo ni namna fulani ya uzima ya kupona ambayo inaanza kuingia ndani yako. Kama kulikuwepo na magonjwa, kama kulikuwepo na shida na mandoto mabaya mabaya, unapookoka kabisa. Hapa naongelea wokovu. Wokovu sio wokovu wa kusema ninamjua Yesu kwenye Biblia. Ni ule wokovu wa kumchomoa Yesu kwenye Biblia na kumuishi Yesu. Yesu sio tu Yesu kwa sababu ameandikwa hapa. Yesu ilikuwa ni mfumo wa maisha. Hata walioandika haya waliandika aliyoyaishi Yesu. Na Yesu hakuwataka tu watu wamsome hapa kwenye Biblia. Yesu aliwataka watu wayaishi. Ndio maana amesema unapoyasikia maneno haya na uyatende. Mungu hakututaka tuwe tu wasikiaji, alitutaka pia tuwe watendaji. Kwa tunaposikia maneno haya, tunaposikia maagizo haya, tuhakikishe tunayaishi hayo. Sasa walokole wa leo tuna shida moja. Tumebaki na Yesu wa kwenye Biblia. Yesu alifanya, Yesu alisema, Yesu alifanya hivi. Unakosa kujua huyu Yesu, lazima tumchomoe hapa kwenye Biblia na tumuishi sisi. Hiyo ndio shughuli. Hiyo ndio shughuli. Sasa basi, kipengele cha kwanza ni raha inayotokana na wokovu. Unapookoka kuna kuwepo na vitu fulani ambavyo Mungu anaanza kukupea. Kama kulikuwa mahali ambapo ulikuwa na kwama, basi ni anakuvuta ili umsogelee zaidi, anakuvuta ili umwamini zaidi. Ila hiyo haimaanishi ya kwamba anavyokupa yote hayo kwamba ndo utaendelea kuwa hivyo. Haimaanishi hivyo. Niseme kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 35. Anasema hivi: nami niseme nini tena? Maana wakati usingalinitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Biblia inasema kwamba mwandishi wa Ibrania anasema wakati usingelimtosha kutuambia kwa habari Ya mitume na manabii, ya akina Gideoni, akina Yefta, akina Samsoni, akina Samueli na watu kadha wa kadha. Wakati usingelimtosha kuyataja yote. Wakati usingelitosha kuyataja yote. Ila anasema hawa walifunga vinywa vya simba, waliokoka na makali ya upanga, walifunga milki za wafalme kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Unapookoka unakuwa ni kivutio, unapewa uwezo ulio juu. Na ndio injili ambayo wahubiri wengi wanaamua kuihubiri. Injili ya kwamba njoo utakuja kupata hiki, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna hivi. Ni kweli vipo, lakini siahidi kwamba vitaendelea kuwepo. Kwa sababu hata pia waliookoka hata zaidi yetu walipitia pia kwenye changamoto. Kwa hiyo nataka niongee kwamba fika mahali ujue unapookoka kweli kweli kuna kuwepo kwanza na raha fulani ambayo inaanza kuja ndani yako. Hiyo raha inataka ujenge imani kwa Mungu. Hata Adamu alipowekwa alipewa manyama, ita majina ya hawa wanyama. Kwa hiyo unapookoka hicho kitu kinawekwa ndani yako. Baadaye Mungu anaona nini utakachoendelea kufanya. Sasa kipengele hiki cha kwanza ndipo wengi wanapozama. Anajua akiokoka basi tayari, akiokoka ni hivyo hivyo. Kwenye Matendo ya Mitume 14 mstari wa 11 mpaka 12 anasema kuna mahali akina Paulo walipofanya mambo mengi ya ajabu waliitwa miungu. Anasema miungu inatushukia kwa mifano ya wanadamu. Kwa hiyo ili la miungu kuwashukia kwa mifano ya wanadamu inamaanisha kwamba hao watu waliwaona kina Paulo kama akina Mungu kwao. Kwa hiyo wokovu unaweza ukakupandisha thamani, ukawa ni mtu wa tofauti sana kwenye jamii na kwa watu ambao wanaokuzunguka. Kipengele cha pili, wakati mgumu. Wokovu pia hatutaki tu kurahisisha kukwambia kwamba ukiokoka hautagonjwa, ukiokoka hautakufa, ukiokoka utafanikisha kila kitu. Sio kweli. Kuna baba zetu waliookoka walipitia athari nyingi. Kuna watu waliookoka waliteseka. Yesu mwenyewe alikuwa ameokoka, ila angalia aliyoyapitia. Kwa hiyo kuokoka hakusemi kwamba ndo hautapitia hatari, ila ninachoongea hapa sio hatari unaosababisha wewe, ni hatari ambayo Mungu ama shetani wameamua kukutempt. Kwa hiyo endelea na Ibrania 36:38 anasema hivi: wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa na kutendewa mabaya. Hawa pia hawa walikuwa wameokoka. Ukitaka kujua, nenda 12, anasema basi sisi pia kwa kuwa tunao mashahidi na wingu kubwa, maana kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Anasema kwa kuwa sisi tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Kuna watu waliuawa pia, walipigwa kwa mapanga, walikatwa na misumeno, walitembea tembea wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walitembea tembea, walijificha kwenye mapango. Hawa pia walikuwa wanaokoka. Upo wakati mgumu ambao ukiangalia, na ninahisi huyu aliyeandika Ibrania alikuwa anamwandika Eliya. Eliya alijificha kwenye mapango, alijificha kwenye mapango akimkimbia Isabeli. Sasa hawa pia walikuwa wameokoka. Hatujaribu kurahisisha kuambia kwamba ukiokoka ndo utafanikiwa. Ukiokoka kabisa, hata vichache ulivyo navyo Mungu ana uwezo wa kuviondoa ukaanze kwa sifuri. Nataka niongee kwamba wokovu una nyakati mbili. Kuna wakati wa raha, unaponya magonjwa raha, unafanikisha vitu raha. Ila pia una wakati wa mambo ya kutingana. Mambo yanatingana. Mahali ambapo akina Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ngapi hapa? 25:11 anasema mimi sikatai kufa, kama ni kufa sawa. Kama ni kufa mimi sikatai kufa. Lakini mimi mniambie kosa gani ambalo mimi Paulo nilifanya. Upo wakati walizingwa. Paulo huyu huyu ndo ambao walivuliwa nguo sokoni. Kwenye Matendo 16:22-23 walivuliwa nguo sokoni, na Mungu akiwa naye, Roho Mtakatifu wako naye, upako na wokovu wako nao. Hatujaribu kurahisisha kwamba ukiokoka hautapatwa na tatizo. Ukiokoka unaweza ukaanza hata kufiwa. Yote yapite, baki na wokovu. Yote yapite, baki na Mungu. Ila wokovu umejiweka ngambo mbili kubwa, wakati wa shida na wakati wa raha. Mhubiri 3 anasema kila kitu kina wakati wake na majira yake chini ya jua, sio tu kwa watu, kwa watu wote, na wewe mtumishi unayejiita mtumishi. Kwa hiyo tujiandae kwa nyakati zote. Paulo anasema nimefundishwa kushiba na kuona njaa. Hebu tuyazoee hayo mazingira. Yakija, ukija wakati mgumu, tujifundishe pia. Tujifundishe pia. Basi mimi ni sio mwongeaji sana. Nitakuja na klipu hii kwa upana zaidi, nipanue zaidi, nitoe na mifano kadha wa kadha. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.